Ni muktasari wa Muliko.
Na tumai hujambo, karibu kwa muktasari wa Muliko. Naitwa Mimo Mohamed. Naibu mkurugenzi wa mamlaka ya kulinda mazingira nchini NEMA, Betty Njioka, amewasihi Wakenya kuhakikisha wanatekeleza sheria inayopinga utumizi wa mifuko ya plastiki ili kulinda mazingira nchini. Betty amesema kuwa Wakenya hawafai kushtushwa na faini ya juu, bali kufuata sheria ili kuhakikisha wanakabiliana na uchafuzi wa mazingira nchini.
Muktasari wa Muliko.
Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 50 anahofiwa kufa maji baada ya kuteleza na kuanguka kwenye Bahari Hindi katika kivukio cha Mtagawanda kisiwani Pate huko Lamu. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa polisi Lamu Mashariki Gideon Mugambi amesema kuwa mwanamume huyo alikuwa anataka kuabiri boti kuelekea kisiwani Amu kabla ya kuteleza na kuanguka.
Muktasari wa Muliko.
Bodi inayosimamia filamu nchini, yaani Kenya Film Classification Board, imezindua upya msako wake dhidi ya maduka yanayouza filamu za ngono mjini Mombasa. Afisa mkuu wa bodi hiyo kanda ya Pwani, Bonaventure Kioko, amesema kuwa kumekuwa na mchipuko wa biashara ya filamu za ngono katika kaunti ya Mombasa, huku maduka mengi yanayouza santuri za mziki yakijishughulisha na biashara hiyo.
Muktasari wa Muliko.
Kufikia hapo ndipo natamatisha muktasari wa Muliko. Naitwa Mimo Mohamed, endelea kuitegea Radio Kaya.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.